Na Babu Owino ni wakili wakwa. So what I want to say that kwa majina mimi naitwa Patrick Osoi. Babu Owino, Mheshimiwa Babu Owino ambaye ni governor mtarajiwa wa Nairobi, ingawaje mimi huwa na mchallenge kidogo. Ingawaje mimi nataka nisungumze hapa Githunguri, niliambia Babu Owino nadhani hii governor ni kidogo, wacha tusukume hii nchi ya Kenya. Na pia nataka niseme kwa sababu ya heshima ya Mheshimiwa Gathoni Wamuchomba. The first time nilipatana na Gathoni Wamuchomba, Mheshimiwa Gathoni Wamuchomba, ilikuwa ni wakati tulienda tunapigania ile no Rigathi, no Ruto. Na walinipata pale Runda na tukakuwa na mazungumzo. Na kutoka hiyo siku the zeal that Honorable Gathoni Wamuchomba has ndio imenifanya siku ya leo nikafika hapa Githunguri. Manake mimi, wacheni niwaambie, sitembeangi na waoga. Na kama mumeniona Githunguri, mjue kuna simba ambaye ako hapa Githunguri ambaye ni huyu Gathoni Wamuchomba. Na nataka munielewe vizuri yale mambo ambayo naomba dakika moja tu. Tumepitia viwanda ambazo ziko pale. Na if this is the kind of leadership tunaweza embrace in this country, wacheni nikuambie, tutakuwa tumebadilisha nchi yetu ya Kenya. Vijana ambao wana kazi, wakulima ambao wamefinyiliwa na serikali, ambao kuna agenda inaitwa New World Order. Mimi nilifanya kazi katika kazi, nifanya kule kazi ya ujasusi. Nimefanya kazi in National Intelligence Service. The National Intelligence Service inafanya utafiti kuweza kuadvise the government on what they are supposed to do. And I want to tell you one thing, watu wa Githunguri na watu wa Mount Kenya region. Vita ya kwanza ya watu wa Mount Kenya ilikuja wakati Moi aliingia katika siasa na akasema hawa watu wa Mount Kenya ni wakulima na wako na nguvu ya shilingi. Ni murajigwa? Ni murajigwa? And I want to tell you, the government of today haipendi wakulima ama haipendi wa Kenya. Ni viongozi kama Gathoni Wamuchomba ambao wanajisukuma kusema lazima tusongeshe hii Kenya yetu mbele. Na mimi au waheshimiwa wote, ikiwa Babu Owino ambao ni wakili wangu, na tafadhali ule mtu ambaye alisema Babu Owino ashikwe tena, tafadhali asishikwe. Wacha kwa sahihi sisi tupigane hiyo police station iko hapa, nitakuja kwa niaba ya Babu Owino. In the meantime tutetee tafadhali. So mimi nataka niseme kwa ufupi, mimi nimetoka sehemu ya Vihiga County kule Bunyore, na mimi nilitangaza mwaka jana na ule mwaka mwingine, si kwa sababu Gen Z walikuja. Mimi nilipanga kuwa rais wa Kenya nilikuwa miaka 23. So wakati nilikuwa kwenye jeshi ya Kenya nilijua, wakati niliingia katika ujasusi nilijua. Hawa wakora, wacheni niwaambie, na vile Caleb Amisi amesema, there can never be a new Kenya unless the young people we arise and take over the government and the leadership of this country. Nikimalizia, wakulima wetu, kukakuwa na hoja mwezi huu, mwezi wa 6, kuweza kupiga marufuku uuzaji wa avocado Kenya kwa sababu ya walaghai ambao wanaona maendeleo ambao wakulima wanafanya. Na sisi ambao ni viongozi wachanga, mimi nitasimama na wewe Mheshimiwa Gathoni Wamuchomba, na kama kuna vyovyote vile nitahitajika kukua, na kwa sababu mimi ni mwegezaji, na naomba tafadhali the board directors, tafadhali hii uongozi ambao wakulima wanafanya, mimi nitaegeza pesa kwa hiyo vikundi ziko hapa. Wakulima ambao wanataka kufanya biashara na ile pesa wanapata pesa na mimi napata pesa. Manake pia sitaki tupige siasa ya uongo. Siasa ya uongo ni kumaanisha Gathoni Wamuchomba hawezi kuwa ameenda kutafuta pesa alafu akuja ampe Patrick Osoi bila maagano ama bila manufaa yoyote. Hizo zitakuwa ni siasa za uongo. Kwa hivyo kama ni kusapotiana kama viongozi, lazima nimsapoti Babu Owino na yeye anisapoti kama kiongozi, wewe ni kusapoti kama mkulima na wewe unisapoti kama mwananchi. So hivyo nikifunga Mheshimiwa Gathoni Wamuchomba, wakulima wanasajiliwa kuwa 10,000 wakulima. Wale wakulima ukiweza kuwashika mkono na mkiweza kushika Gathoni Wamuchomba mkono, kila mkulima aseme 2027 huyu Gathoni Wamuchomba ameweza kutushikilia.
Kila mtu 10,000 10,000. Huyo atakuwa na shida ya kupiga siasa kweli? Tafadhali tusapoti pia waheshimiwa wetu kwa sababu wanatupigania. Kwa hayo machache, naomba tafadhali niweze kusimamia hapo. Fighting brutality and impunity in Kenya must continue. We must make sure we stop all kind of impunity. Asante sana na Mungu awabariki.
Asante sana. Naona kukaa.